Wewe mkataba wangu unajieleza kila kitu. Siku nakuja nyumbani kwangu mkataba wangu unajieleza kwamba kuna kupanda kwa kodi na kupungua kwa kodi. Kitu gani sio kijua wewe?
Sasa hapo hapo, so bwana mjumbe amesema mwenyewe mkataba wake una vipengele viwili, sawa? Kuna kupanda na kushuka kwa kodi. Sasa kwa nini yeye aanze kwenye kupanda tu, mzee wangu? Angeanza na kushuka, kwa sababu nyumba yenyewe haina marekebisho aina yoyote. Choo kimejaa.
Mangi. Samahani, umesikia? Hujanichangia tofali wala simenti, sawa? Sikutaki katika nyumba yangu. Sikutaki.
Sawa mamangu, mimi mwenyewe sina haki ya kuongea mamangu. Hapa tuko serikalini tunaongea, mjumbe ndo huyu hapa, tuelewane. Sawa, mimi mwenyewe na haki ya kusema. Lakini ungekuja pale hata kunigongea misumari miwili, mimi ningeongeza mamangu. Choo chenyewe ndo kama vile mamangu.
Ishia hapo Mangi, ishia hapo.
Sasa lazima Oya
Lazima nini nyumba yangu nimeka? Mjumbe, nyumba yangu nimekarabati. Choo kisafi. Asete pumbavu wake hapa huyo. Sawa, usilete pumbavu Mangi.